Tunaitafuta haki tusiyoshuhudiwa na hatuwezi kuipata. Hatuwezi kuipata. Hii ndio shida tulionayo hata watumishi wa Mungu. Tunatafuta kukaa kwenye nafasi, tunatafuta kuitwa majina, tunatafuta kubeba nafasi ambazo hatuwezi kuzibeba kwa sababu hazibebeki. Zinabebeka kwa sababu tangu mwanzo wa kutungwa mimba hiyo uliishi kwenye kanuni mpaka kuzaliwa kwa mimba hiyo. Lakini inapofika mahali ulishindwa kufanya ama kuishi katika kanuni zilizokuwa zinatakiwa, hautakuja kuweza hapo mbele. Ndio maana watu wanakuingia kwenye maombi, anafunga siku 70, siku 100, anakuambia nilikuwa kwenye maombi safi sana, nilikuwa niko kwenye maombi Bwana aweze kuonekana nguvu. Unajua watumishi inabidi lazima tufunge, maana watu wanategemea nguvu ya Mungu inatembea ndani yetu. Sawa. Pepo wa kwanza, wa pili, wa tatu, kiburi hicho kishainuka, zinaa hiyo ishakuja mbele yako, uwizi huo ushakuja mbele yako. Shida ni nini? Wakati mimba hiyo ilikuwa inatungwa, sikujifunza kukaa kwenye kanuni. Nimekuja kuzaa yule mtoto sasa, ndio yale mafuta, ule upako, ile nguvu imezaliwa ndani yangu. Sina uwezo wa kumbeba yule mtoto, sina uwezo wa kumtunza yule mtoto, sijui hata anatunzwa vipi. Kwa sababu ndio maana mwanamke akiwa na mimba anaenda kliniki kule, anafundishwa namna gani ya kutunza mtoto. Wazungu wanasoma na mavitabu na makorokoro gani hata na hivyo, na unakaa na wale ambao walishazaa wanasema sema na wewe, na unapata akili yako pale. Ah, kumbe ndio analelewa. Ah, kumbe ndio hivi. Ah, kumbe ndio hivi. Unaokota kitu, unaokota kitu, unaokota kitu, unajua kumbe nitaenda hivi. Kwa hiyo unaposhindwa kukaa katika zile kanuni, hata ukimzaa yule mtoto inakuwa ni issue. Unashindwa kumtunza yule mtoto. Usafi wa mtoto unakosekana. Ukifika mahali ukikaa wewe umebeba mtoto, watu wanasikia harufu ya mikojo tu. Mimi nafundisha, wanasikia harufu ya mikojo tu. Shida iko kwa nani? Shida haiko kwa mtoto. Huwezi kusema mtoto asijisaidie. Si lazima ajisaidie. Shida iko kwangu mimi, namna gani ya kumtengeneza yule mtoto ili harufu hiyo isisikike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu nilishindwa kujua hayo pale katikati, imewadia wakati jambo hilo linatakiwa lifanyike na mimi sijui nalifanyaje kazi. Kwa hiyo sasa najikuta namna ya kubeba nashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona kina Habili, ama tukimwangalia Habili, nimemweka na huyo Hezekia, tunaona walihesabiwa haki kwa sababu kuna namna ambavyo waliweza kuhesabiwa, kushuhudiwa hata wakahesabiwa haki. Tunamuona Nuhu. Yaani wamalize hao haraka. Tunamuona Nuhu. Nuhu, hebu kitabu kile, sorry, mstari wa 5 hapo hapo. Tusirudi kule kwanza tu. Tusirudi mwanzo, tuangalie hapo hapo sura hiyo ya 11 ambayo tumeangalia. Mstari wa 5 anasema, kwa imani Henoko, no, huyu ni Nuhu. Sura tutarudi. Sitaki kwenda huku na huku, na kwa hiyo vingine nitakuwa navielezea tu. Nuhu katika Mwanzo ile sura ya 6 tunamuona Nuhu akiwa amehesabiwa haki. Alihesabiwa haki Mungu wakati nchi imechafuka, nchi imekuwa chafu, kila kitu hakifai, Mungu hatambuliki, Mungu hajulikani, Mungu haonekani. Mungu akawa anatafuta miongoni mwa wengi waliokuweko duniani kipindi hicho ili aweze kumpata mtu ambaye anayeweza kuona kwamba huyu amefanana na mimi. Ndipo alipomuona Nuhu. Sura hiyo ya 6 mstari wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Alipopata hiyo neema machoni pa Bwana, ndipo Bwana akaweza kumtumia yeye mmoja. Kwa hiyo Mungu hahitaji watu, anataka mtu. Akamtafuta huyo mmoja, alikuwa anatafuta tu mtu na akampata. Kitu gani ambacho kilimfanya mpaka Mungu akaweza kumtumia Nuhu? Ni kwa sababu Nuhu aliweza kukaa kwenye zile kanuni zilizokuwa zinatakiwa katikati ya uovu, katikati ya mazingira ambayo yalikuwa machafu, katikati ya watu ambao walikuwa hawamjui Mungu, lakini alibakia anamjua Mungu. Hakusema kama leo nitasema kwamba oh, mbona basi kanisa hili sasa, mbona watu hawajai, mbona hivi na hivi na hivi, ah, ngoja tuende kule mahali kuna watu wengi. Yeye alikaa mahali kwenye watu wengi sana ambao wote walikuwa washakuwa waovu, Lakini yeye akasema nitabakia. Nitabakia. Na ndipo Mungu alipotafuta mtu atakayesimama upande wake, alimshuhudia Nuhu. Kitu gani kilimshuhudia Nuhu? Matendo yake, tabia zake, mwenendo wake, muonekano wake na kuishi kwake, kwamba alionekana tofauti na wengine katika maisha yake ya kila siku. Mimi naonekanaje mbele za Mungu katikati ya watu wote ambao wanaoonekana ama na wale ambao ni wenye dhambi? Napokuwa katikati yao naonekanaje mbele za Mungu? Nashuhudiwaje na yeye? Ili ushuhuda huo ndio uje ukanihesabie mimi haki katika imani. Kwa hiyo haki ambayo tunaipata katika imani hatuipati tu kwa sababu nimeomba. Hapana, lazima nishuhudiwe katika jambo. Kwa hiyo ni mimi nitakapokuwa naishi, ni kazi, yani ni ongoing process, ni hatua zinazotembea zikiwa zimebeba utendaji na utekelezaji juu ya maisha yangu. Hayo sasa ndiyo yatakao kuja kunipa mimi kushuhudiwa. Lakini angalia sasa, sisi kanisa tunang'ang'ana, ni mahodari kuomba. Kuna watu ukimwambia aombe masaa 12 ataomba tu, kwake sio shida. Lakini mwambie kwa dakika moja akae sawa na Mungu, hawezi. Sasa sitashuhudiwa kwa maombi hayo ya masaa 12 mbele za Mungu. Nitashuhudiwa kwa ile dakika moja ambaye nilitakiwa nionekane vyema mbele za Mungu. Hiyo dakika ndio itakao kuja kunipa mimi haki mbele zake Mungu. Wakati Mungu anatafuta mtu wa kusimama kwa ajili yake, atanipata mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona neema ya Mungu ikiwa iko juu ya nani? Ya Nuhu kwa ajili ya hii. Tukimwangalia na Henoko naye hivyo hivyo. Henoko alizaliwa katikati, wakati huo ndio anguko liko, wakati wanazaliwa watu, kipindi katika uzao wa Adamu. Sasa anguko tayari, wanazaliwa watu. Sura ya 5 tunamuona Henoko alizaliwa. Sura ya 5 mstari wa 21 anasema Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300. Henoko alifanyaje? Akaenda pamoja na Mungu. Akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Ni nini kilimfanya mpaka Mungu akamtwaa Henoko? Mungu hakumtwaa Henoko kwa sababu alimuona tu ni Henoko. Alishuhudiwa kwa maisha yake, kwa matendo yake, jinsi yake alivyokuwepo wakati huo akiishi. Ndiposa mwanzo Mungu alikuwa anashuka kuja kukaa kuongea na Adamu. Adamu hayuko sasa, akaona katikati ya waovu bado kuna mtu mzuri. Ni nani? Ni Henoko. Na nikashuke kwake. Ndio Mungu akawa anashuka akampata rafiki ambaye alikuwa amempoteza mwanzo. Akampata Henoko, akashuka akawa anazungumza naye, anazungumza naye. Mwisho akaona hao wasije wakanichafulia huyu mtu wangu, wasije wakamharibu. Akampenda sana Henoko kwa sababu kila alipokuwa inaitwa leo alikuwa anaendelea kukua na kumpenda Mungu. Mungu akasema, wakaenda wakiongea. Sasa hicho ndicho ambacho nasema imani tunayojifunza ndiyo hiyo. Imani ambayo unaweza ukakaa na Mungu ukamuona na ukakaa naye na ukazungumza naye. Ukamuona Bwana Yesu ukazungumza naye. Ukakaa na Roho wa Mungu mkazungumza. Mkazungumza, sio kukaa kusubiri mpaka ulale usingizi ukaote. Lakini hiyo yote inategemea na shuhudiwaje. Kwa sababu mimi ni kituo chake. Kama mimi ni kituo chake, anataka kituo chake kiwe vipi? Hicho kituo jinsi anavyotaka kiwe na kikawa ndicho nitapata haki sasa. Kwa sababu atanishuhudia mimi kuwa mwenye haki kwake, na ndipo atakuwa amepata kituo cha kutembelea. Kwa hiyo wakati anapotaka kusema, wakati anapotaka kufanya kitu, atajua kuna kituo mahali fulani, atashuka kwenye kituo hiki na atasema na mimi, ataniambia, ataniagiza na ataenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio mpaka huyu Mungu ambaye hana access, yani hana nafasi ya kunipata mimi mpaka nilale usingizi. Wewe uone kuna shida hapo? Mpaka nilale usingizi ndipo anipate. Mpaka niingie kwenye maombi ndio anipate. Maana yake ni nini? Kuna kizuizi mahali. Na hicho ndio kizuizi ambacho shetani amekiweka, akatutengenezea mazingira, kwa sababu anajua anaweza akanikona na akanichezea pia kwenye ndoto. Anaweza akanikona akanichezea kwenye njia zingine hizo. Lakini Kama kituo changu kitatunzwa kikawa kisafi, hana mahali pa kuchezea tena, maana kituo kinakuwa ni cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi hata sijui niseme nini. Mimi naomba niachie hapo leo. 1 2 1 2. Ngoja nimalize hizi tatu, nizitamke tu haraka, nimalize huu utangulizi. Tunamuona na nani? Na Ibrahimu. Ibrahimu naye alishuhudiwa kuwa mwenye haki. Alishuhudiwa kuwa mwenye haki mbele za Mungu kwa sababu tunaiona kuna gharama aliilipa juu ya maisha yake. Tulisema na tulianza kusema pale mwanzo. Kwa hiyo ile gharama ambayo aliilipa juu ya maisha yake ilionekana. Kuna vipengele vingi. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo kuanzia sura ya 12 mpaka sura ya 22. Sitaki kusoma, nataka nielezee tu kwa kifupi. Kuanzia sura ya 12 mpaka sura ya 22 tunakutana na Ibrahimu pale akishuhudiwa. Tangu anashuhudiwa toka kwa watu wa kwenu mpaka anashuhudiwa mtoe mwanao wa kipekee ambaye ni Isaka. Katika kila hatua alizokuwa nenda mbele zangu kwa ukamilifu, kila hatua alizokwenda nazo Bwana jicho lake lilikuwa likimuona, likimtazama, na akashuhudiwa kuwa mwenye haki katika imani. Kwa sababu kila hatua ambayo Bwana alimwangalia aliona amefaa. Hata hiyo ya mtoto mpaka ndio mwisho akasema kwa sababu hukunizuilia. Kwa sababu hukunizuilia. Kwa hiyo akambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona Ibrahimu pia akiwa amebeba. Katika Waebrania utaiona katika sura hiyo ya 11 mstari wa 8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale alipopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Leo hii mtu unaambiwa nenda Makambako, unakujua Makambako lakini bado huwezi kwenda. Kuna beria kwamba una vitu nataka nijue hiki, nataka nijue hiki, nataka nijue hiki. Na hata nikifika kule nisipoona hiki, nisipoona hiki, nisipoona hiki naondoka. Huyu alishuhudiwa kwa sababu aliondoka akaenda mahali asikokujua, Biblia inasema. Akapata urithi wake kule. Lakini kulikuwa na hatua, ndio maana tunasema ni nini kilimfanya akafikia kupata ule urithi? Mimba, kipindi cha kuambiwa mpaka mtoto anazaliwa, urithi unapatikana, utajiri unapatikana, anakuwa baba wa imani. Ile mimba ilitunzwa vema kwa sababu kila hatua ambayo Bwana alienda nayo akiwa kwenye mimba ile aliivuka salama. Alipoambiwa hiki alifanya, alipoambiwa hiki alifanya, alipoambiwa hiki alifanya, alipoambiwa hiki alifanya. Akawa mpenzi wake Mungu, akawa rafiki yake Mungu, na Mungu akamheshimu. Unajua ukifika, hizi ni hatua ambazo ukifika unaheshimishwa na Mungu na anakuheshimu. Anakuheshimu. Unaweza usielewe hii lugha ninayosema. Anakuheshimu kwa sababu umemheshimisha. Kumheshimisha ni kwa sababu amekushuhudia katika hilo, kwamba amekushuhudia katika hayo, na kwa sababu hiyo anasema wewe umeniletea heshima mahali ambapo nilikuwa nadharauliwa. Anakuheshimisha na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona Ibrahimu katika hilo, akahesabiwa hiyo haki. Tunamuona na Paulo. Tunamuona na Paulo pia. Paulo alihesabiwa haki, na alihesabiwa haki mpaka tunaiona ile mamlaka ambaye Paulo alikuwa nayo katika haki hiyo ambayo alikuwa amehesabiwa, mpaka akafika mahali akasema, hehe, mimi nasema atakayetokea yeyote. Kwa nini nilifundisha darasani nikasema Paulo alipata wapi guts, alipata wapi ujasiri wa kusema kwamba hata kama ni malaika akahubiri injili ambayo ni tofauti na ninayohubiri mimi na alaaniwe? Yeye alipata wapi ujasiri wa kusema malaika akalaaniwe? Ni kwa sababu alishuhudiwa na mwenye injili. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Alishuhudiwa na mwenye injili kwa sababu injili aliyoitoa haikuchujwa. Injili aliyoitoa ilikuwa ni ile ambayo ilikuwa inanoa. Leo hii ukitoa injili hiyo, naomba yule mkali, yule hivi, yule hivi, watu wanataka wapelekwe hivi, wapelekwe hivi, wapelekwe hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitapasua. Nataka kushuhudiwa na mwenye injili. Mimi sijui nataka kushuhudiwa na nani. Mimi nataka mwenye injili anishuhudie. Hata wote wakikataa, siku ile wataikubali. Ikifika siku hiyo, Biblia inasema kila ulimi utakiri, hata wale walioikataa watakiri, na kila goti litapigia hiyo injili ambayo walikataa hapa duniani. Haleluya! Kwa utukufu wake yeye mwenye injili hiyo. Huo ndio ujasiri ambao tunatakiwa kuwa nao kuihubiri injili ya kweli. Na ndio ujasiri aliokuwa nao Paulo.
Hakuangalia kusema kwamba sasa mbona watu, hata kama ni mtu mmoja mimi nitaenda naye, nitang'ang'ana naye mpaka nifike. Hata wengi wakikataa akabaki mmoja, nitabaki hapa kwenye injili hiyo mpaka nimfikishe. Niliwapa habari za yule kaka ambaye alikuwa ni kiwete. Alienda kakaa na kiti chake alikaa karibu na Paulo, hakuhubiria maelfu, ni mtu mmoja. Lakini kwa sababu gani? Alisema injili iliyokuwa ilithibitika na mwenye injili. Akashuhudiwa katika injili hiyo iliyomwokoa mtu mmoja, tena mlevi. Alikuja kupata ufahamu wakati pombe zimetoka. Na aliyekuwa anamshuhudia alikuwa hawezi kusema, maana alikuwa ni bubu. Lakini kwa sababu alimgawia, na alishuhudiwaje mpaka akapata hiyo nafasi? Alimgawia truck ambaye yeye alipewa, na ile truck akafanya ndio mtaji wake wa injili. Akasema siwezi kusema, lakini kwa truck hii wengi watahubiriwa. Akawa anaokota makopo haya machupa chupa watu wanaokota, anaenda kuuza, pesa akipata yeye hanunui chakula kula, anakula chakula cha kwenye mapipa, pipa la manispaa, alafu yeye anachukua ile pesa anaenda kutoa photocopy ya truck ili mtu apate ile truck. Alishuhudiwa akifanya haya, ambaye hakuipenda nafsi yake akaipenda injili. Alishuhudiwa na akapewa mtu mmoja tu. Alipeana truck watu wengi, lakini aliyeokoka ni huyo mmoja. Aliokolewa, alipewa truck akiwa mlevi, akaja akaokoka akiwa soba. Kwamba ile truck alipokuta hii ni kitu gani hiki? Pombe imeruka, imetoka kichwani. Anasoma, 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 anasoma na akaja akaokoka. Ndio akili narudi, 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 akamfuata yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Paulo alishuhudiwa, ndio maana akasema, na ukiweza kushuhudiwa na mwenye injili hautanyamaza, utakuwa na ujasiri katika injili utakaokuwa unaihubiri. Usiposhuhudiwa na mwenye injili unakosa na kupoteza ujasiri, kwa sababu huna uhakika na injili uliyobeba ni gani. Paulo alikuwa na uhakika na injili hiyo, ndio maana akasema sasa hata kama ni malaika, mbona hawakumwambia kwamba wewe unakufuru? Leo nikisema hata kama ni malaika utasema anakufuru, ashajifanya yeye kwamba ni nani? Ni nini? Ameshuhudiwa akapewa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema na akawaambia, alisema hao anasema hivi, na staajabu ya kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo, wa Galatia 1:6, na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Kumbe alishasema, anasema na sasa anarudia, na alaaniwe, kwamba naweka mkazo kwamba nimemaanisha, sio kwamba tunafanya mzaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo alishuhudiwa, lakini ni kwa sababu kuna jinsi ilifanya ama alifanya akashuhudiwa. Sasa leo tunashuhudiwaje? Wakati leo ukisikia huyo amekwambia hivi, akikwambia hivi, unaanza kwamba hivi inawezekana ni kweli, ndio maana ndio maana ndio maana. Unaanza kubeba vitu vingi kichwani kwako. Utasimama wapi kuhubiri injili ya namna hiyo? Huwezi, unapoteza ujasiri. Kwa sababu unapokuwa katika hali hiyo ni mlango mzuri sana wa ibilisi kuingia. Kama ulikuwa unaona, unajikuta huoni tena. Kama ulikuwa una ujasiri, ujasiri unaondoka. Kama ulikuwa unasema na nguvu, nguvu inaondoka. Mwenye nguvu anachukua, mwenye injili yake anachukua, mwenye ujasiri wake anachukua, unabaki mtupu. Mwisho unaanza kubembeleza watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasema tusibembeleze. Ile sio katika ujinga. Sio katika ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo alisimama akasema mtu asije akawataabisha na injili ambayo ni tofauti na hii. Wa mwisho ni Yesu Kristo. Yesu Kristo tunaona naye aliuvaa mwili, alitoka mbinguni akaja duniani. Na alipokuja duniani alisimamia kile alichokuwa ametumwa kufanya, na alikifanya katika ukamilifu bila kujali. Na ndiposa nina yale maneno matatu napenda kuyasema sana katika Yohana sura ya 8 mstari wa 26, 28 na 38. Hayo ndio tutafunga naye. Anasema hivi, Basi 26 anasema, ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo katika ulimwengu. Yaani hivi alikuwa anamaanisha kwamba nimekuja naona mambo mengi, vituko ni vingi, uchafu ni mwingi, yaani naangalia nasikia vibaya, natamani niseme, natamani kusema, yaani natamani aseme kitu juu ya ufalme wa baba yake, kwamba jamani, mungejua ufalme wa baba yenu ulivyo, mungejua Mungu mnaye, Mungu aliyewaumba ni mtakatifu namna gani. Lakini siwezi kusema kwa sasa, kwa sababu sikutumwa kufanya haya, ila niliyoyasikia akisema na mimi ndiyo ninayoyanena kwenu. Kwa sababu hakunituma kuja kuhukumu, nitasema yale aliyonituma kuja kuyasema. Akasema mstari wa 28 tena akasema, basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Anasema msinione hapa mkafikiri kwamba nimekuja tu, ninaye aliyenituma, niko hapa kwa agizo maalum na ninatenda kwa agizo maalum, natekeleza kwa agizo maalum, sio kwa jinsi ninavyofikiri. Hata kama nyinyi mtaona nafanya vibaya, aliyenituma anaona nafanya vyema. Kwa hiyo sina budi kuendelea kufanya kama ninavyofanya, kwa sababu ndivyo alivyonifundisha na siwezi kuacha alichonifundisha. Nitasimamia hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasimamia hilo. Kwa hiyo akawaambia, nitaenda katika njia hiyo. 38 anasema mstari wa 37, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Neno langu halimo ndani yenu. Naliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo. Nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Anawaambia hawa watu, nyinyi mwataka kuniua kwa sababu baba yenu ni muuaji, baba yenu ni muongo. Mnayoyasikia kutoka kwa baba yenu, mnayoyaona, kama mnasikia na wanongoneza kwamba muueni huyo hafai, si ni baba yenu ndio anawanongoneza? Ehe. Kwa hiyo ndio mnataka kuyafanya haya, lakini mimi niliyoyaona kwa baba yangu ndio ninayoyafanya, na siwezi kufanya kinyume ili kumridhisha baba yenu ama kuwaridhisha nyinyi. Ni mawili, nyinyi mugeuke. Ndio maana alikuwa anawaambia kwamba nyinyi mmeamua kuokoka, mmeamua, mnataka kugeuka, mnataka kuijua kweli, basi ijueni hiyo kweli, na hiyo kweli ndio iweze kuwaweka nyinyi huru. Manake sasa hivi nyinyi ni mateka, mmetekwa na adui. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani hawa ni wachache kati ya wale wengi ambao tungeweza kujifunza habari zao, lakini tuwaache kama walivyo, hawa watoshe kuwa kielelezo kwetu kama msingi wa kipengele hiki ambacho tunakwenda nacho kujifunza, kwamba nimeweka kielelezo kwa maana kwamba, ama nimeweka nini, utangulizi, kwa maana kipengele hiki ambacho tunachokwenda kuangalia ni kipengele ambacho ni nyeti sana katika maisha yetu, maisha ambayo yameibiwa ufahamu wa kuyaishi, kwamba ufahamu wa kuyaishi maisha hayo ya imani hiyo ndiyo ambayo tumeibiwa. Kwa hiyo Bwana atakwenda kutufundisha na atasema na sisi juu ya hayo, ili tuweze kutoka katika ile hatua ambayo tulikuwa na tuweze kufika katika kusudi lake na mahali ambapo ametukusudia tuweze kuwa. Tusimame. Kwa sababu ni utangulizi, tutaomba tu maombi, tutatupa wimbo, tutaomba tu maombi ya kumtaka Bwana atusaidie, kwa sababu ametufunulia kwa sehemu ndogo sana kuhusiana na baba zetu wa imani, kwamba ni kitu gani kiliwafanya wakahesabiwa haki. Basi na sisi tunatamani na sisi tuhesabiwe haki, lakini hatuwezi na hatujui. Kwa hiyo kila mmoja tu amwambie Baba, amwambie Bwana kwamba atujalie neema hiyo ya kuitunza mimba ya imani. Maana ndio tunataka kuanza kupita katika maeneo haya, kuitunza mimba ya imani hadi tuweze kujifungua salama.